بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442 katika darsa ya kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, tuendelea na kitabu At-Tahara, باب في أحكام المسح على الخفين وغيرها من الحوائل. Leo بإذن الله تعالى tutaanza kuanzia قول المصنف حفظه الله تعالى، قال: ويمسح على الجبيرة. Kwa hivyo tutaanza بإذن الله تعالى katika darsa ya leo kuzungumzia المسح على الجبيرة. الجبيرة kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha ya Kiingereza ile wanaita gyps, plaster inawekwa juu ya sehemu aliyoumia mtu, kuvunjika au mkono ukawa umeshtuka au kadhalika jeraha. Kwa hivyo almashu ala aljabira ina ahkam zake katika suala la wudu. Qala wa hiya a'wadun, ni vijiti au vigongo, wanahwuha, na mfano wake, maana kile kinachoweza kusimama sehemu yake. Turbatu ala alkasri, fungwa katika sehemu iliyovunjika. Wengine wasema al-idanu allati tushaddu ala al-'azmi litujbirahu ala istiwa, ni vigongo au vijiti vinavyofungwa katika mfupa uliovunjika ili ukianza kupona upone ukiwa umenyooka, umesimama sawa sawa. Na siku hizi hawatumii vijiti au vigongo, nadra. Siku hizi watumia chuma, katwa ukafungwa chuma huko ndani, kisha juu ndio ukafungwa nini ile wanaoita plaster. Almuhimu hicho ndio kinachokusudiwa, ile plaster inayokuwa juu ya ile sehemu ambayo imevunjika. Na imeitwa aljabira min babi tafaul, kama vile jangwa Waarabu huitwa nini? Almafaiz, mafaza. Na ukweli wa mambo ni almahalik. Ukienda kwenye jangwa kuna salama, lakini wakaita kufaulu, alfauz, mafaiz. Kwa nini fanya hivyo? Tafaulan. Kwa hiyo ikaitwa jabira, pamoja na kuwa kile kiungo kimevunjika, lakini wakaita kama kimefanya nini, kimeungika. Min babi tafaul. Qala wa yumsahu ala ad-dhimad alladhi yakunu ala al-jurhi. Dhimad ni kile kinachopakwa katika jeraha. Kuna madawa yaliyopakwa katika jeraha yakawa juu, kadhalika ufutwa juu yake wakati mtu anapotawadha.
Wakadhalika yumsahu ala al-lusuq alladhi yuj'alu ala al-quruhi, yani vile vitambara vinavyofungwa au plasta ile inayowekwa katika sehemu iliyo na jeraha hufutwa juu yake. Qala kullu hadhihi al-ashya yumsahu alaiha, vyote hivi vilivyovitaja vitu hufutwa juu yake, bisharti an takuna ala qadri alhaja. Hapa kataja sharti iwe kile kinachofungwa katika kiungo ni kwa kadri ya haja, bimaana isipite zaidi ya kile kinachohitajika. Lakini ukitizama makini utakuta kuwa mtu akifungwa jabira hafungwi ile sehemu iliyovunjika peke yake, bali husongezwa upande wa kulia na kushoto, sio? Ama juu na chini huzidi, sio? Hiyo ziada haina neno ikiwa ni kwa kadri ya nini? Haja. Lakini isiwe kwa mfano mtu amevunjika kwenye mkono chini ama kwenye kiganja chake hapo, kisha akafungwa jabira we mpaka huku juu, mpaka kwenye kisukusuku, wakati hakuna dharura yote. Katika hali kama hii itakuwa ni makosa kisheria, ni makosa. Atalazimishwa hapa fanya nini? Akate, abakishe kile kiwango ambacho chahitajika. Fikiri naeleweka. Kwa ni kadri ya haja, kwa hata ikizidi haina neno ikiwa yahitajika kuwa hivyo. Ikizidi mbele na nyuma kwa kiwango ambacho yahitajika, la basi, lakini isipite hicho kiwango ikawa juu zaidi. Qala bihaythu takunu ala al-kasri au al-jurhi wama qaruba minhu mimma la budda min wad'iha alayhi lituaddiya muhimmataha. Kwa kile kiungo ambacho ni salimu kilichofunikwa, baada ya kufunikwa kile kiungo au ile sehemu ambayo imevunjika, iwe ni kwa kadri ya kile kinachohitajika kusaidia ile sehemu iliyovunjika kuungika vizuri. Na ndio nikasema ikifungwa ile jabira lazima itapita ile sehemu ambayo imevunjika, basi ipite kwa kadri, isipite kupita mipaka. Ndio hapa akasema mimma la budda min wad'iha alayhi lituaddiya muhimmataha, ili itekeleze kazi yake. Fa in tajawazat qadra alhaja, ikiwa itatokea kuwa imepita kile kiwango ambacho chahitajika, yasungia mbele zaidi. Kwa mfano amevunjika kidole akafungwa mpaka kwenye kisukusuku huko juu. Sababu nini? Sababu ile daktari alikuwa hafahamu kazi yake vizuri, kwa mfano akafunga zaidi. Hapa itambidi aende akafanya nini? Aondoe kile kiwango ambacho kimezidi. Ni hapa akasema lazimahum naz'u ma zada anil haja, hapa itamlazimu yeye kuondoa kile kilichozidi, kile kilichozidi zaidi hapo itamlazimu kuondoa. Na hapa alipotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala hili sharti, akataja an takuna ala qadri al-haja, ni kama hapa iwataja lile sharti ambalo lafahamika katika suala kama hili kuwa lazima liwepo, ni haja iliyopelekea mtu kufunga ile jabira, na iwe hapa ataeleza hii qaida hapa mbele, fayataqaddaru biqadri ad-darura, anna ad-darurat tuqaddaru biqadariha. Ni kama aeleza nini? Aeleza hiyo qaida kuwa ibakie katika dharura vile vile, isizidi zaidi ya kile kinachohitajika katika dharura ya mtu.
Qala hafidhahu Allah: ويجوز المسح على الجبيرة ونحوها في الحدث الأصغر والأكبر. كأنه حفظه الله يذكر الفروق بين المسح على الخفين والمسح على العمامة والمسح على الجبيرة، أو بين المسح على الجبيرة والخفين والعمامة. Ni kama hapa aeleza tofauti baina almasح ala aljabira na khuffain na al-imama. Kivipi? Almashu ala al-imama wal khuffain ni jaiz katika hadath gani? Asghar, lakini katika hadath akbar la, lazima utoe, isipokuwa jabira. Jabira yatofautiana na almasح ala al-khuffain, almasح ala al-imama, ni kuwa hata katika hadathi kubwa pia yabakia. Mtu amevunjika mkono, huwezi kumwambia sasa ataka kuoga, toa hiyo kisha uoge kisha urejeshe, haiwezekani. Kwa hiyo hapa kwa ajili ya dharura kubwa kama hiyo ikawa ameruhusiwa pia kubakia nayo. ويجوز المسح على الجبيرة ونحوها في الحدث الأصغر والأكبر. قال وليس للمسح عليها وقت محدد. Hapa yotaja tofauti baina المسح على الجبيرة na المسح على الخفين. Tunajua sisi khuffain kuwa almuqim amepewa yaum wa layla na musafir 3 أيام بلياليهن. Lakini almashu ala aljabira nasema bal yumsahu alaiha ila naz'iha au bur'i ma tahtaha, ataendelea kufuta mpaka atakapoitoa ile jabira au akapona, ikawa kile kilichokuwa chini yake tayari kishapoa. Kwa katika hali kama hii ataruhusiwa au ataamrishwa aitoe ili aendelee kutekeleza tahara yake kama kawaida. لأن مسحها لأجل الضرورة إليها فيتقدر بقدر الضرورة, kwa sababu ruhusa aliyopewa ya kufuta juu ya jabira ni kwa kadri ya kile anachokihitajia au kwa ule wakati ambao ahitajia. Maadamu kiungo kishaungika tayari, hapa ile haja ishafanya nini? Ishakwisha wakati wake, itamlazimu sasa awe atatoa kile kilichoko katika kile kiungo kilichovunjika kishapona, aendelee kutawadha kama kawaida. Kabla tujaingia kuzungumzia wadalilu ala mashi aljabirati hadithu Jabir radhiyallahu anhu, yataka tufahamu kuwa al-ahadithu alwarida fi almashi ala aljabairi kulluha dhaifa. Hadithi zilizokuja katika kufuta juu ya jabira, juu ya hii plaster, zote ni dhaifu. Hakuna hadithi iliyothubutu isipokuwa hadithi hii ya Jabir, tena mukhtalafun fihi, ikhtalafa alulama, wengine wasema ni hasan, wengine wakasema ni dhaif. Hapo wamekhtalifiana ulama, wengine wasema hasan, wengine wasema ni dhaif. Ingawa thabata an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma almashu ala aljabira, imethubutu kwa sahaba Abdullah ibn Umar jambo hili. Kadhalika katika hujja wanaotumia kujuzisha hili jambo, ya kwanza ni kuwa imethubutu kwa Ibn Umar. Kadhalika qasa alulama almash ala aljabira bilmash ala alkhuffain min babi aula. Ulama wamefanya qiyas ya kufuta juu ya jabira na kufuta juu ya khufu mbili. Kwa nini khufu mbili watu wameruhusiwa kufuta juu yake? Ukiangalia illa katika sheria utakuta nini? Ni kwa sababu ya uzito anaopata mtu kuvua na kuvaa, sio? Na uzito huu uko zaidi katika jabira kuliko al-khuffain. Kwa mimbabi aula iwe itaruhusiwa kufuta juu ya jabira ikiwa imeruhusiwa kufuta juu ya khufu mbili. Sio, inaeleweka? Kwa hiyo mashaka ndio amepelekea sheria kumruhusu mtu kufuta juu ya khufu mbili.
Ikiwa mashaka yamemruhusu mtu kufuta juu ya khufu mbili, mashaka yanayopatikana katika jabira ni makubwa zaidi kuliko khuffain. Kwa hivyo mimbabi aula hii ruhusiwe. Nafikiri mwaona kiasi. Kiasi iko vizuri kabisa, kwa sababu illa ni ile ile moja, bali illa ya mashaka katika jabira ni kubwa zaidi kuliko hiyo hiyo illa ya mashaka katika nini? Al-khuffain. Kwa hiyo wakichukua ni hujja ya kujuzisha kufuta juu ya aljabira. قال العلامة الفوزان: والدليل على مسح الجبيرة حديث جابر رضي الله عنه. كتاج دليل يكفوت جوي الجبيرة حديث يا جابر رضي الله عنه قال: خرجنا في سفر فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه ثم احتلم. Tulitoka katika safari, bwana mmoja akapigwa na jiwe la kichwa likamwangukia ama alianguka kwenye jiwe, almuhim jiwe likampiga kichwani. Fashajjahu fi ra'sihi, bimaana lile jiwe likampasua akawa amepasuka kwenye kichwa chake. Thumma ihtalama, tukilala usiku yule bwana akaota, bimaana akaota ahitajika fanya nini? Ahitajika aoge, ahitajika aoge. Fasala ashabahu, akawauliza wenzake waliokuwa pamoja na yeye, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, je, mwaona mimi nina rukhsa ya kutayammum kwa sababu mmepasuka hapa? Qalu ma najidu laka rukhsatan wa anta taqdiru ala alma. Wenzake akamwambia hatuoni kama una rukhsa, maadamu waweza kutumia maji tumia. Faghtasala famata, yule jamaa akaoga. Baada ya kuoga ikawa ndio sababu ya kifo chake, akafa. Kwa ile mpasuko alikuwa nao ikawa ni sababu ya kufa. Falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ukhbira bidhalika, tulipokuja kwa Mtume sallam Madina, Mtume sallam akapewa habari juu ya hilo jambo lililotokea. Faqala qataluhu qatalahum Allah, wamemua bwana, Allah awaangamize. Lakini hapa haimaanishi kuwa Mtume sallam aliwaapiza. Imethubutu fi sahihain kuwa Mtume sallam asema, yoyote katika huu umma ambaye nimemlaani ama nimemwapiza, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie ile laana ama ile maapizo kuwa nini? Ni rahma, ni rahma kwa huu umma. Na ndio kila sahaba ambaye pengine labda Mtume sallam alimwapiza ikageuka ikawa ni rahma kwake, sababu ni dua ya Mtume sallam. Ni ala saalu idh lam ya'lamu, si wangeuliza kwa kuwa walikuwa hawajui. Wanaye fatwa bila ilmu, wangeuliza mwanzo, si kujifanya wao ndio watu wa fatwa. Je, si wangeuliza mwanzo kabla ya walikuwa hawajui. Fa innama shifa'ul 'ayyi ay al-jahl as-su'al, dawa ya ujinga nini? Ni kuuliza. Kama jambo hujui uliza ili uelezewe. Na hili lapatikana sana kwa tulab alilm, sisi almubtadiin ambao ndio tuanza kutafuta ilmu, basi zile fatwa zitatolewa kama machezo. Mtu atoa fatwa tu, atoa fatwa za ajabu ajabu. Na mtu akienda pahali hivi ataka yatasaddar, aweza kuomba, so mimi nitaka kuswalisha jamaa, nitakuswalisha mimi, yani si ati anaambiwa tuswalishe basi, nitaka mimi kuswalisha, akiingia pale akafanyia vituko, au mimi nataka kadha, mimi nataka la. Talib ilma yuko hivyo. Hubu dhuhur wa tasaddur si kitu kizuri, kitu kibaya sana. Na leo hiki kimejaa katika saha ya da'wa, jambo hili limejaa sana, na watu kujibandika umufti na kujibandika tasaddur wa hubu dhuhur na ukiangalia chini yake alafu sikiliza yale mazungumzo yanazungumzwa pale, nasallallahu alaihi wasallam. Yani mtu akikwambia vile vitabu alivyosoma anavyojisifu, na ukimwangalia umri wake haukufanana navyo.
Kuna mmoja jisifu, mimi mwanafunzi wa Sheikh fulani. Sheikh mmoja Allah yarhamu shafariki. Kamuuliza unasoma vitabu vingapi kwake ama vipi? Alivyomjinga akaanza kuandika, nasoma Albidaya wa Nihaya. Albidaya wa Nihaya yasomeshwa kwenye darasa. Sheikh mkubwa mno. Albidaya wa Nihaya iko kwenye darasa hivi yasomeshwa. Haya, nitakupa hesabu mimi ataka miaka mingapi mujallad zote zile mujalladat zote kuzimaliza. Ile mujallad moja peke yake kuimaliza inahitaji muda gani? Kwa mimi nitakupigia hesabu za haraka haraka tu, alafu ujiangalie miaka yako na umri wako na miaka unaosema umeketi chini ya wewe mwalimu, alafu uangalie. Ni kama yule mmoja asema yeye ashasoma Misri, asema yeye amesoma mujallad 250,000. Salal iko kwenye, tena zungumza kwenye vyombo vya habari, mujallad 250,000. Wewe wafanya nini? Wewe huna kazi nyingine wasoma? Hata ukakaa na bila kazi miaka mingapi utahitajia kumaliza hizo mujalladat? Yaani ukipiga hesabu hesabu hamna, labda upewe umri wa aliopewa Nuh alayhi salatu wassalam katika da'wa, na pia pengine usimalize, kwani huna kazi nyingine? Sasa huu uongo huu ndo waharibu. Talib ilm aweza kuwa talib ilm mdogo tu akaingia kuwa yuallif. Mara nyingine mtu akwambia mimi nimeandika kitabu bwana, nataka ukipitie mfano, na ili mimi nishanipata. Sasa mimi nasoma markazi fulani, umri wako miaka labda 17 18. Nimefikiria nikaona niandike kitabu. Mashaallah, andika kitabu. Kwani wewe umesoma kiwango gani cha pengine? Manake talib ilm mubtadi mwanzo ajishughulisha na vile vitabu ambavyo visomeshwa na murajaa na hifdhul mutun na kadha, ndio mambo muhimu kwake. Itafika wakati ambao waweza kukaa chini kufanya taalifu, lakini usiharakishe kitu kabla wakati wake. Mmoja akanitumia mimi risala imeandika, tena nimeandika na nimeitia na haraka. Sijui kama akisikia maneno atakuwa simjui mimi nani. Kanitumia mimi. Wewe soma wapi? Nasoma mahali fulani. Basi nenda kwa walimu wako mwanzo kawaulize kama iko sawa, alafu niletee mimi nitaiangalia. Washapitia wote wasema iko sawa, lakini wasema pia niulizie zaidi. Wallahi alazim, naam. Nikasema acha nipitie. Nikasahau mimi wallahi, naghafilika. Mwanzo naomba kabisa usiandike risala ukaniletea. Wallahi alazim ya ikhwani, ahyanan ma ajid waqt hatta al-akl. Wewe utafuta wakati wa kula upati. Mtu aje kuletea vitu juu yake, ama mtu akuandikia swali. Mimi sahihi hapa, hii si WhatsApp, niko na simu mbele yangu. Sahihi hapa kuna ujumbe 560. Wakati gani nitasoma? Billahi alaikum. Wakati gani sasa hivi nikimaliza salati al-isha hapa zitafika 700 hizi. Sasa mtu akuuliza swali wewe hukuliona, manake message hizo 700 nitaona saa ngapi mimi yako? Nikiona alhamdulillah yalla. Sasa ukija hukujibu, kwa mfano siku ya pili warushiwa alama tu sual kubwa kama za kijeuri vile, kama mimi unijibu wewe. Elewa babangu, elewa kuna mambo mangapi ya kufanya. Almuhim tuje kwenye huyu bwana. Mimi nikamwambia ni kidogo na dhiki na wakati, lakini inshallah nitapitia. Nikasahau kweli. Ikapita siku kadhaa, kanitumia bado nasubiri. Alhamdulillah nilikuwa niko na wakati kidogo, nikasema acha nipitie. La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dah, nikiipitia ile karatasi mwanzo zile haraka zilivyovurugwa pale, sijui nani anafanya kazi hiyo. Fatha kasra za tio malpa nasb yaikwa jar, malpa jar yaikwa rafa, malpa hivi, kiufupi na matatizo. Alafu Kiarabu kingine pale cha ajabu ajabu kimetumika. Mimi sijui ni yeye ama ni yule alimchapia. Nikamwambia mimi nafikiria huyu aliyekuchapia hii karatasi haelewi alikuwa yuandika nini, sababu hizi haraka zilivyowekwa yaonyesha mtu hajui nahwu kabisa, hafahamu. Afadhali angewacha Bila ya haraka. Mtu mwenyewe atajipangia, atatia fatha shauri yake, atatia kasra shauri yake. Alafu pia hizi ibara zienda makosa makosa hizi. Jamaa akasema nafikiria yule mchapishaji yule ana makosa sana, na kama arudi tena. Mimi nikafahamu huu ni watoto wafanya mambo kama haya. Tulab ilm, ya jamaa utruku aljur'a hadhihi, hii jur'a ya kufanya mambo kama haya wacheni. Mtume sallam asema kuambia wale watu, ala sa'alu idh lam ya'lamu fa innama shifa'ul 'ayyi su'al. Usifanye haraka, wallahi itafikia wakati hayo yote utayafanya biidhnillah, ukiwa na subra hayo yote utayafanya. Alafu wewe unataka kufanya taalifu, soma soma. Sikwambii usome darasa zako tu, na watakikana uwe na vitabu vyako polepole, anza polepole, soma, utajua tariqa ya ulama katika taalif. Soma buhuth ilmia za jamia wanazozitoa wanafunzi waandika, soma, angalia watu waandika vipi. Hata ikifikia wakati wako sasa utaka kuandika, unayo ufahamu wa kuwa mimi nitaanza hivi nitamaliza hivi. Ama hivi vitu kwa hivi vya vijana vijana wafanya, na mimi sikuwamalizia, sitaki kumaliza, labda maskini sija akakasirika yule mwenyewe akasikia, na mimi sikusudia ni kumuudhi mtu, wallahi alazim. Lakini nasema tu hii, mimi nasema mimbabi mabalu aqwam. Lakini sote tunahitaji tutawadha, nahnu tawadha lillah, tawadha lillah. Na usitawadha kwa sababu watu wakunyanyue, la, lillah. Waman tawadha lillah rafa'ahu Allah, Allah atakunyanyua. Kuweni na subra. Wako katika ulama ambao waliishi miaka katika ilmu, hawakuandika isipokuwa katika hali ya uzee, washakuwa watu wazima ndio waanza kuandika. Na subhanallah, angalia kwa mfano muallafat za huyu Sheikh Abdullah Al-Fauzan, sijui kama mjua, tusome baadhi. Yule bwana sasa hivi ukimuona nywele zake zote nyeupe, si za ndevu si za kichwa, na ameanza taalif baada ya kufika umri ule. Lakini angalia kwa mfano kitabu chake cha Sharh Bulugh al-Maram, Fathul Allam, kama sikosea jina lake hivi, Sharh Bulugh al-Maram, angalia kilivyo na fawaid kile kitabu, ashaiva. Na wengi katika ulama wetu tunaona namna hiyo. Lakini katika ule ujana bado, na ndio mwanzo kutafuta ilmu, kuna makosa mingi utayafanya, mwisho waweza kujuta, kwa nini nimekiandika kile kitabu, afadhali nisingeandika. Lakini baada ya kuwa ushatambua, kumbe nilikuwa na makosa. Sasa kabla ya hivyo, mwanzo soma, tafuta ilmu, zile durusi zinazokuhusu mwanzo jishughulishe nazo. Ukishaanza kusema kuwa naingia kwenye maktaba nafanya bahth, pale utapunguza kutafuta nini? Kutafuta ilmu, utajiona umefika. Kadhalika itafikia utakuja kuona kuwa huna tena wakati wa kufanya nini, wa kuhifadhi mutun ilmiya. Itakupeleka katika kukosa mambo mingi sana ya ilmu. Kwa nini? Umekimbilia kitu kabla wakati wake, na alafu kazi unaoifanya itakuwa dhaifu, sababu hauna ahliya ya kufanya hicho unachotaka kufanya. Kwa pole pole tu utafika biidhnillah. Sisemi kuwa usifanye bidii, la la la, fanya bidii, lakini uwe wajijua kadri ya nafsi yako. Ukijijua kadri ya nafsi yako biidhnillah utasonga mbele katika ilmu. Jijue tu mimi sasa, ukaona mali tu fadilatu sheikh, taratibu baba, fadilatu sheikh ni kina Fauzan, kina Sheikh Rabi', wale maulama masheikh. Mimi na wewe tulab ilm, ya akhi ya akhi ya aba fulan, jazakallahu khairan. Kubwa kubwa tuitana ustadhi, alhamdulillah, pia khair, heshima ya tosha. Ustadhi bwana, alhamdulillah tosha. Fadilati sheikh, ya fadilati sheikh, kalkum. Naogopea hii ije tupeleke katika mali tujiona tumefika na mtu hujafika kokote katika ilmu. Wallahu almusta'an. Na wallahi kila ukisoma wazidi kujiona ile jahili uliokuwa nayo na upungufu uliokuwa nao katika ilmu. Na nyinyi muona kila siku ukisoma kitu kipya, kumbe kuna mambo mengi siyajui. Tumalize hii hadithi. Almuhim, limenivutia katika kuyazungumzia haya maneno mazito, ala saalu idh lam ya'lamu fa innama shifa'ul 'ayyi as-su'al, inma kana yakfihi an yatayammama Wayasuba ala jurhihi khirqatan thumma yamsahu alaiha, ilikuwa yatosheleza atayammum, kisha afunge katika lile jeraha lake kitambara afute juu yake. Rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wa sahahahu Ibn Sakni. المهم إن شاء الله تسمم محل المسح من هذه الحوائل kuja kuizungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.